Fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai sisi wote tumeweza kuwa hapa. Lakini pili, nichukue fursa hii kuwashukuru sana jumuiya ya wazazi kwa kunialika leo nije kuwa mgeni rasmi katika mashindano haya, na niwapongeze jumuiya ya wazazi kuja na wazo zuri kabisa hili kwa michezo kwa vijana wetu, na mmetoa challenge kwa jumuiya ya vijana. Jumuiya ya vijana nyinyi ndio mtakiwa muwe mmeanza hapa, ila wazazi wamewapiga bao. Lakini mwisho wa siku anasema mzazi lazima aonyeshe njia. Ametuonyesha njia vijana, mwenyekiti yuko hapa najua na yeye anafuata. Lakini tu sio vijana na chama, mwenezi yuko hapa na wewe ujipange. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana jumuiya ya wazazi kwa jambo hili mmelifanya. Tunatambua wote kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, kwa hiyo tusiichukulie poa michezo. Leo tunakutana hapa wote kwa pamoja na waona vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa mara ya kwanza katika eneo la michezo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na ninaomba liendelezwe. Lakini vile vile nichukue fursa hii, michezo hii imetukutanisha. Yaani wazee wanakaa wanatuangalia sisi vijana kwamba tunaelekea upande wa kushoto. Kwa ni wasi vijana wenzangu, mambo yote ambayo hayaendani na mila na desturi za Kitanzania tuachane nazo. Tujikite katika mambo ya msingi kama michezo hii ambayo tumekutana leo. Lakini vile vile nitoe shukrani kwa kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Watu ni wengi, vijana wamehamasika. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru wadhamini. Namuona mmoja, wako wangapi? Eti mwenyekiti, wangapi wadhamini? Ndio huyo huyo eh? Ehe, nichukue fursa hii kumshukuru mdhamini wetu Boka kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Naona katika kila mashindano amekuwa akijitolea kwamba ana baya eh? Ah, mmesema nyie. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana. Nilihudhuria mashindano kwenye kata ya Mji Mwema, nilimuona pale amewasapoti vijana. Lakini leo tuko katika mashindano ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, ametudhamini. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini nitumia fursa hii kuwakaribisha wadhamini wote, watu ambao mnaweza kudhamini michezo kwa vijana, ili tuwaondoe katika mambo mabaya ambayo hayaendani na utaratibu wetu, tuweze kudhamini michezo hii ambayo itawafikisha mbali. Kuna vipaji vitaibuliwa hapa. Kwa baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze sana na niwashukuru sana washindi wetu. Nafahamu wanatokea kata ya Tungi, kata ya mstahiki meya wetu, mstahiki oye! Lakini na washindi wetu wote pia mkapeleke salamu kwa mheshimiwa diwani wa Kisarawe tu, mwambie next time kuna muda mwingine na yeye itakuwa kwake. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Wilaya hii ya Kigamboni ambapo tumekuja kushuhudia kabisa mtanange ambao tuseme kikombe ambacho kimeandaliwa na Wazazi Cup ama wazazi kutoka Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kigamboni. Na hapa tuko na mwenezi. Mwenezi ataweza kutueleza labda lengo na makusudio ya maandalizi haya hasa ni nini? Mwenezi.
Kwanza nishukuru sana kwa majina, naitwa Abdalla Pazi Shomari, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Leo tuko kwenye hatua ya fainali ya mashindano ya Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano haya yameasisiwa na mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kupata vipaji kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na hatimaye kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakwenda kutengeneza ajira katika maisha yao kwa maana ya kutumia vipaji vyao. Sisi kwenye wilaya ya Kigamboni tulianza na mashindano haya kwenye tarehe 24 za mwezi uliopita na leo tumefikia kwenye hatua ya fainali. Lengo la mashindano haya ni kutafuta timu ambayo ya wilaya ya Kigamboni kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano yetu ya mkoa. Sisi tutakusanya timu ya pamoja kwa maana ya kuangalia vipaji vinavyotoka katika wilaya yetu na kwenda kushindana na wenzetu wa mkoa. Na ndugu mtangazaji, mimi naamini kwa vipaji vilivyopo Kigamboni, naamini Kigamboni wanakwenda kuwa mabingwa wa mashindano haya, na tunaamini kwamba tutatoa wachezaji wengi ambao watapata fursa ya kwenye timu, na tunatarajia kuwaona katika madaraja makubwa kwa maana ya kwenye Premiership, Premier League na hata First Division katika msimu ujao wa ligi kuu wa ligi na ligi zingine za soka za Tanzania bara.
Mchakato huu sasa umekuwa na faida gani kwa Chama cha Mapinduzi?
Sisi kama chama, lengo la chama ni kuwa na wanachama. Kama Chama cha Mapinduzi tunatazamia kuwa na katika mashindano haya yatatusaidia kuibua wanachama wapya, lakini vile vile na kusogeza huduma zetu kama chama kwenye jamii. Tunaposema jumuiya ya wazazi kwenye chama chetu inahusika na swala zima la malezi na maadili. Tunajua sasa hivi kuna swala zima la mmomonyoko wa maadili, lakini kuna ukatili wa kijinsia. Sasa kama jumuiya ya chama imejilenga katika kuhakikisha kwamba jumuiya yetu inaenda kufanya kazi hizo kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuepuka na ukatili wa kijinsia, lakini na kuchukua hatua kama jamii ili kuepukana na mambo ambayo yanapelekea jamii yetu kupotoka kimaadili.
Ukiwa kama katibu mwenezi sasa, ni lipi ambalo unalo la kuweza
Kwanza niseme Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitekeleza vizuri ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kupitia mashindano haya maana yake ni utekelezaji wa ilani, kwa sababu unapoibua vipaji unatengeneza ajira, ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hata kwenye sekta ya michezo ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo sisi kama chama tunamuunga mkono mwenyekiti wetu, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu mtangazaji, niseme mimi kesho nitakuwa mmoja ya Watanzania ambao watasafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kuisupport timu ya Yanga, timu ya wananchi, kwa sababu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kama yeye anatoa fedha, anatoa zawadi kwa goli, anatoa hamasa, kwa nini sisi wengine ambao tunakuwa tuko nyuma yake tusimuunge mkono Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kila eneo, na kwenye sekta ya michezo ni sehemu kubwa ambayo yeye ameonyesha sapoti na ameonyesha kuunga mkono. Nasi kama Watanzania, kama viongozi wenzake, tunaomsaidia kazi huku chini, tunahakikisha kwamba tunakwenda kumsapoti katika kila eneo na kwa ajili ya kupata manufaa kwa taifa letu.
Katibu mwenezi wa wilaya hii ya Kigamboni naye ameweza kutuambia hayo. Tusikilize nafasi ama tusikilize kauli kutoka kwa viongozi wengine.
Ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wote wachezaji ambao mlishiriki tuna namba zao, tuna majina yao, wanakotoka na kata zao. Kwa hiyo wataitwa na kamati, lakini vivyo hivyo kuna wajumbe ambao tutawaongeza kwenye kamati yetu ya michezo ya wilaya tunapoelekea mkoani. Mchezaji ukiitwa, tunaomba uitike ili uweze kuja kutengeneza timu ya pamoja ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Kigamboni ambayo itatuwakilisha kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Wazazi oye!
Kwa majina anaitwa Saidi Ramadhani Kiuje, ni balozi wa Boka Farmers ambaye ndo mdhamini mkuu wa mashindano haya ya wazazi ndani ya wilaya ya Kigamboni. Boka Farmers ni wauzaji wa madawa ya binadamu ambao maduka yake yapo Kigamboni ndani ya Vijibweni, yapo Mji Mwema na barabara ya kuelekea kusini huku maduka yapo mengi. Lakini ilikuwa dhamira kubwa ni kukuza ama kutanua wigo wa michezo kwa vijana, na udhamini huu sio kwa mashindano ya mpira, lakini udhamini huu upo hata kwa vilabu vya jogging ndani ya wilaya ya Kigamboni, ambapo zoezi lake linaendelea kuhakikisha kwamba kila kata tunaenda tunazindua klabu ya jogging kupitia Boka Farmers. Kwa hiyo mimi niseme tu ama nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote ambao tulishirikiana nao, na niseme kwenye hili na lingine tupo tayari kushirikiana na kutengeneza mahusiano mazuri na
Majina naita Nathaniel Daniel Kidaila. Ni balozi wa Boka Farmers, mwenyekiti msaidizi wa mabalozi wa Boka Farmers katika wilaya yetu ya Kigamboni. Labda nizungumzie kwa kifupi kwa nini tumedhamini Wazazi Cup. Boka Farmers ni watu wa afya na michezo ni afya. Hivyo basi imetupasa tuwadhamini wazazi, mashindano ya wazazi kiwilaya kwa ajili ya kukuza michezo yetu kwenye wilaya ya Kigamboni. Lakini pia sio michezo tu kwa maana ya mpira wa miguu. Tumedhamini Boka Farmers na City College, tumedhamini jogging zote. Lakini vile vile bado tunaendelea kudhamini, tumedhamini Ramadhan Cup ya katika wilaya yetu hasa kata ya Tungi, na tutaendelea kudhamini kadri ya uwezo wetu. Tumejipanga Boka Farmers kudhamini kiwilaya michezo na vinginevyo. Hivyo basi tunaomba sana vijana wetu tusijikite kwenye mambo tofauti, lakini pia tunapinga ukatili wa kijinsia. Boka Farmers tumejikita hilo kwenye jogging tofauti tofauti kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, inatupasa tushirikiane nao kwa mazuri. Tusikubali mtoto amekuja kwako Mjomba amekuja nyumbani kwa kubali mtoto akae alale na mjomba. Hapana, sasa hivi kila mtu tuangalie jinsi gani wa kuwa naye, kwa sababu yule anaweza kukuta hana dhamira nzuri. Hivyo basi napenda kushukuru, nashukuru Kigamboni kata na wilaya nzima, Boka Pharmacy nawashukuru.